BRELA tumefika mahali hapa ikiwa Mama Lishe ni moja kati ya wateja wetu wazuri.
Ambazo zimeletwa siku hii ya mama lishe.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwaelimisha, kuambia BRELA ni nini, kazi gani zinafanywa na BRELA, pia kuwasisitiza waweze kujiunga katika vikundi, waweze kusajili vikundi vyao, waweze kusajili majina ya biashara zao, ambao wanafungasha bidhaa waweze kusajili nembo ya bidhaa zao.
Ningeomba basi baadhi ya watu tuendelee kuungana na viongozi ili tuweze kuwasapoti akina mama kwa kununua, kwa kuchukua vipeperushi ili mambo yaende vizuri pale. Tuungishe hawa mama jamani, wamekuja na vitu mbalimbali na wanaonyesha ubunifu wao.
Hilo ndio lengo kubwa ambalo limetufanya tuko mahali hapa, na tunashukuru kupata nafasi hii ili kuweza kuwafikia wadau wetu hawa waweze kupata elimu hiyo ambayo tuna uhakika itawawezesha kuingia katika ushindani watakapokuwa wamejisajili na kujirasimisha rasmi, waweze kupata huduma mbalimbali za kifedha ziweze kuwasaidia katika kuongeza mitaji na kukuza biashara zao na kuwezesha kuingia katika uchumi mkubwa ambao Tanzania tunaoelekea wa viwanda.
Kwa hiyo naingia kwenye hili kundi, kina mama wa Kisarawe wanaonyesha bidhaa mbalimbali. Safi kabisa.
Hivyo tuko mahali hapa leo, tumefurahi kupata fursa hii kwa ajili ya kuelimisha wamama hawa, na tunaamini tutakapoondoka mahali hapa watakuwa wamepata huduma nzuri na watakuwa wamepata elimu ambayo itawasaidia katika biashara zao.
Asante, wanaendelea wakati viongozi
Utakapokuwa umesajili jina lako la biashara au alama ya biashara, basi utakuwa umeingia rasmi katika moja ya hatua ya kurasimisha biashara yako, na ambapo utaweza kunufaika katika faida nyingi.
wetu wa wilaya.
Utakuwa umesajiliwa rasmi, utakuwa unatambulika rasmi katika daftari la orodha ya wale wamiliki wa majina ya biashara. Vile vile utaweza kutambulika kwa jina lako na mtu mwingine hawezi kuruhusiwa kutumia jina lako la biashara bila ridhaa yako.
Asante, endelee kusisitiza jamani, wakati mheshimiwa anapita kuangalia bidhaa, basi wamama naomba mnyanyuke ili tuungane na mheshimiwa.
Vile vile unaweza ukapata huduma katika taasisi za kifedha, utaweza kukopesheka na ukaaminika kwa sababu unakuwa umesajili biashara yako.